Hii ni sehemu ya tatu, msikilizaji, msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Election Saga Money in Blood. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo binti Sasha, Nora pamoja na mtaalamu Pablo walikuwa wanarudi nyumbani wakiwa wamelewa sana usiku mnene. Waliamua kumpitishia Nora kwanza nyumbani kwake kisha waelekee kwao. Walipofika Sasha akawa ameshuka na Nora akampeleka mpaka ndani kuhakikisha amelala. Alivyorudi akakuta Pablo alikuwa amelala kwenye gari. Sasa akiwa anahitaji kumwamsha mwanaume huyo, aligundua kwamba alikuwa amesahau simu kwenye chumba cha rafiki yake ambako alimsindikiza kulala, hivyo akalazimika kurudi tena ili kuweza kuichukua simu yake na ndipo aondoke. Akiwa na yumba yumba, maana pombe ilikuwa bado imemkolea vya kutosha kwenye kichwa chake. Baada ya kuingia kwenye chumba cha rafiki yake, kitu ambacho alikutana nacho kilifanya mpaka hiyo pombe yenyewe ambayo ilikuwa kichwani mwake ikate yote. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia, msikilizaji, katika sehemu ya pili. Twende pamoja kwenye sehemu hii hapa ya tatu ya msimu wa pili, simulizi tamu kweli kweli, Election Saga Money in Blood. Mtunzi akiwa ni Fabian Babuya, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Tunaendelea tulipokuwa tumeishia. Hakuwa dalili tena za kuonyesha kwamba alikuwa yuko hai, mtu ambaye alikuwa amelewa. Nora alikuwa amepigwa risasi kwenye kichwa chake akiwa amefia kitandani kwake, damu ikiwa mbichi bado kabisa, kuonyesha kwamba ni tukio ambalo lilikuwa limetokea kwa muda mfupi sana uliopita. Mama! Aliita mara moja na akihitaji kupiga kelele kwa nguvu akigeuka ili aweze kukimbia, lakini alikaa kimya na kuanza kutetemeka baada ya kukutana na mtu kwenye mlango ambaye alikuwa anataka kutokea. Mtu huyo alikuwa ameshika bastola kwenye mkono wake akiwa anamwangalia usoni huku akiwa amevaa hoodie ambayo ilifunika sura yake. Tafadhali naomba usiniue. Sijafanya jambo lolote ile baya, kama unahitaji ni pesa mimi nitakupa. Alikuwa anajihami mbele ya mtu huyo ambaye alikuwa mbele yake, lakini hakuwa akimjibu lolote ile zaidi ya kumwangalia mwanamke huyo kwa hasira sana. Kaa chini alafu sitaki kusikia makelele hapa. Ilikuwa ni sauti nzito sana ikimwamuru mwanamke huyo ambaye hakuwa na namna zaidi ya kukaa tu, huku akiwa anaomba sana mwanaume huyo asije akamtoa maisha yake. Ni kitu gani hasa ambacho kilikufanya umsaliti dadangu? Ile swali ndilo ambalo lilimshtua sana Sasha. Wewe ni nani? Aliuliza kwa uoga, na ndipo mwanaume huyo alitoa ile hudi. Alishtuka sana kumuona mtu huyo hapo ambaye alishia kumuona kwenye picha tu, na aliwahi kuweka hisia zake wazi kwa namna alivyokuwa akimpenda mwanaume huyo kwa dada yake. Tommy, jibu nilichokuuliza. Naomba unisamehe sana kwa sababu mimi sikujua lengo la yule mtu lilikuwa ni lipi. Nilijua kwamba alikuwa anampenda tu, kwa hiyo nikatengeneza mazingira ya wao kuwa karibu tu basi. Unajua alikuwa anampenda wakati Ara alikuwa mpenzi wako. Naomba unisamehe tafadhali. Ni pesa ndo ambayo ilinifanya mimi niweze kufanya yale yote. Ila mimi huwaga nakupenda wewe ha. Ni kama alikuwa anamtia hasira mwanaume. Tommy alimiminia risasi kwenye kichwa chake kisha alijikata kichwa kama alivyokuwa anafanya kwa wengine na kutoka ndani hapo mpaka nje, ambapo alipita mpaka kwenye gari ile ambayo walikuwa wamekuja nayo. Alisogelea gari hiyo na kugundua kwamba kulikuwa kuna mtu ndani yake. Alimwangalia sana mwanaume ambaye alikuwa ndani ya gari hiyo akiwa ameinamia kwenye usukani. Hakuweza kabisa kumtambua. Alifanikiwa kuiona alama ya nyoka shingoni kwa mwanaume huyo ambaye uso wake haukuonekanika kwa sababu ya kulazwa kwenye usukani wa gari hiyo. Tommy hakuona kama mtu huyo anahusika, hivyo akaamua kumwacha kama alivyo na kutoweka ile eneo. Ndani ya kama dakika 5 zilizofuatia, Pablo Mkinga, mwanaume ambaye mapenzi yalikuwa yameanza kumsaulisha majukumu yake, alishtuka kutoka kwenye huo usingizi wa muda mfupi. Kula kwake kidogo kulimfanya ile pombe ipungue kabisa kichwani. Alishangaa kuona yupo kwenye gari peke yake, hivyo akaamua kutoka na kumfuata Sasha ndani, akihisi kwamba huenda labda kwa sababu ya kulewa aliamua kujipumzisha hapo hapo, kwa maana yeye ndiye ambaye alikuwa anasubiriwa hapo ili waweze kuondoka na kwenda sehemu ambayo walikuwa wanaishi pamoja. Baada ya kuingia ndani, mwili ulianza kumsisimuka sana. Hivyo akatoa bastola yake, maana mlango wa chumba ulikuwa wazi na ilikuwa inaonekanika miguu ya mtu kama alikuwa amelala chini hivi, ila kwa sababu mlango haukufunguka wote hakuona vizuri. Aliukanyaga mlango huku akiwa anaingia kwa sarakasi, bastola ikiwa mkononi, ili hata kama kulikuwa kuna mtu basi aweze kudili naye vyema, lakini hakuona kama kulikuwa kuna mtu ambaye angemshambulia humo ndani, zaidi ya kuona miili ya wanawake wawili ikiwa haina uhai. Pablo alikuwa ni kama bado haamini, maana hata ile pombe yote kichwani iliisha. Mwanamke ambaye yeye alikuwa ameanza kumpenda sana alikuwa ameuliwa kama masihara, huku kichwa chake kikiwa kimekatwa vyema Na rafiki yake Nola alikuwa amepigwa risasi na kufia pale pale alipokuwa amelala. Mwanaume alipiga kelele kwa uchungu mkubwa sana ambao uliashiria maumivu makali kabisa kwenye moyo wake ambaye alikuwa anapitia kwa wakati huo humo ndani, akiwa ameushikilia mwili wa nyonga mkaliaini wake, yaani unatoa mfupa unaweka mnofu wake yeye. Alikuwa amempenda sana mwanamke huyo na ndio maana hata kazi zingine hazikuwa zikienda, lakini akiwa ndo anaanza kukolea kwenye mapenzi ndo wanadamu wanakuja kumtolea furaha yake tena. Alihisi kwamba huyo mtu ambaye alikuwa amefanya jambo hilo hakuwa serious na haya maisha, kwani kama angemtia kwenye mkono wake basi angekuja kumfanya kitu kibaya mno. Lakini hayo yote hayakuweza kubadilisha ukweli kwamba Noelia alikuwa amekufa tena kifo kibaya sana kwa kusababisha matatizo makubwa sana kwenye familia ya Apson Limo. Kwa mara ya kwanza Tommy alikuwa anampeleka Hampere nyumbani kwao. Hilo ndilo lilikuwa ni jambo la kwanza kufanyika kwenye familia yake, maana mwanamume huyo kabla ya hapo hakuwahi kumtambulisha mwanamke yoyote yule wala kumpeleka mwanamke yoyote yule nyumbani kwao. Hivyo ilikuwa ni kama jambo geni kidogo, na hayo yalikuwa ni maagizo ya mama ambaye alikuwa anadai kwamba alikuwa anahitaji sana kuweza kumuona mwanamke huyo kwa macho yake aweze kuzungumza naye, kwani ndiye huyo ambaye alifanikiwa kuiba moyo wa mwanae, lakini pia ndiye huyo huyo ambaye alikuwa amekuja kumuingiza mtoto wake kwenye hiyo dunia ya kutisha. Apeli alikuwa amejiandaa kwa vazi la heshima, kichwani mwake akiwa amejifunga vizuri kilemba. Kama ungemuona alafu mtu akakwambia kwamba mwanamke huyo alikuwa ni jasusi, huenda ungeweza kumbishia sana mtu huyo, kwa sababu urembo wake tu na namna jinsi alivyokuwa anaonekana vilionyesha namna jinsi mwanamke huyo ambavyo angepaswa kuwa mama bora wa familia. Safari ya kuelekea kwao iliishia maeneo ya Chanika, huko ndiko ambako familia ya Tommy ilikuwa imejificha kwa wakati huo. Baada ya yale mambo kuanza kujitokeza, alihisi huenda familia hiyo haikuwa salama kabisa kuishi katikati ya jiji, hivyo akaisafirisha kwa siri sana mpaka huko ili yeye akamilishe kazi yake. Upande wa hospitali ambako alikuwepo baba yake, alimpa hiyo kazi mwanamke huyo aweze kuifanya, ambapo alitekeleza kwa usahihi sana, na mwanaume huyo akaenda kumchukua baba yake mzazi mikononi mwa Happel na kumpeleka huko Chanika ambako familia yake yote ilikuwepo, kukiwa na ulinzi mkali sana. Karibu sana mwanangu, mama huyo aliongea huku akiwa anamkumbatia Happel, kisha akamkumbatia mwanae. Hata wadogo zake Tommy walifurahia sana, wakionekana kupendezwa na jambo hilo la kuletewa wifi. Wakati huo Tommy alizunguka upande wa nyuma wa jumba hilo ambalo halikuonekanika kuwa na muda sana tangu lijengwe, huko alikuwa amekaa dada yake kipenzi Patrina au mwite Linda. Mwanamke huyo mawazo yake yalikuwa yanaonekanika kuwa mbali sana, akiwa amekaa kwenye bwawa la kuogelea akipata juisi safi, maana kwenye maji alikuwa ameingiza miguu yake tu, huku mwili ukiwa uko nje unapata upepo. Basi tu ilikuwa inatakiwa mimi ndiye niwe wa kwanza. Yaani mtu akituona naonekanika mimi ni mkubwa kuliko yeye, lakini ajabu eti umenizidi umri. Ni sauti ambayo ilimshtua, na baada ya kuona ni mdogo wake alinyanyuka na kumkumbatia kwa furaha sana. Hata ufanyaje wewe utabaki kuwa mdogo wangu tu. Kwanza ungenisumbua sana kama wewe ndio ungelikuwa mkubwa. Vipi, unaendaje dadangu? Salama, namshukuru Mungu. Hali yangu kwa sasa hivi iko vizuri. Vipi kampuni yako? Ipo vizuri sana. Kwa namna jinsi nilivyoyaweka mazingira ya uendeshaji pale, haihitaji mimi kuwepo ili mambo yaende. Kuna mabinti waga wanafanya kazi nzuri sana na mambo yakitulia wote, nataka niwafanyie mambo makubwa sana. Hongera sana. Hata mimi nafikiria kuja kuingia kwenye biashara baadaye, lakini naona kabisa sio vitu vyangu hivyo. Hayo mambo ya kuumiza akili kutengeneza mavitu ya kutisha tu, maana kwa hizo akili aisee, kwa mimi mbona ningetamba sana. Sisi lakini mzee Siwaga anasema kwamba wewe ndiye mwanae kichwa zaidi. Alikuwa ananipamba tu yule. Umekuja mwenyewe au? Maana nilisikia kwamba unaweza ukaleta mgeni nyumbani hapa na dadako hata sijui. Nimekuletea wifi huko. Yuko wapi? Wewe taratibu. Mbona uko na haraka sana namna hiyo? Asijawahi kuona wifi hapa, ngoja mimi nikamwone mimi. Kwa makini sisi. Tommy, naam. Thank you for everything. Naomba nisamehe sana kwa sababu ya ujinga wangu ndo umesababisha haya yote kwenye familia yangu. Na imani kama sio mimi huenda haya yote asingeweza kutokea kabisa na familia yetu isingelikuwa inahangaika namna hii kila siku, mara leo huku kesho kule. It's okay sis. Kila kitu waga kina sababu zake kuweza kutokea, ila na kuhakikishia tu ndani ya mwezi huu tunarudi kwenye maisha yetu ya kawaida. I'm so proud of you bro. Lakini jambo ambalo nilisikia ni kweli. Lipi dadangu? Are you a spy?
Akamaanisha kwamba ni jasusi. I'm sorry to say yes. Akamaanisha kwamba samahani kusema ndio. Unafanya kazi na nchi gani? Uingereza. Take care bro. Your sister loves you to death, eh? Akamaanisha kwamba kuwa makini kaka, dadako anakupenda mpaka kifo. Mwanamke huyo aliongea kwa hisia sana huku akimkumbatia kaka yake. Ilikuwa ni moja kati ya familia ambazo ilikuwa na upendo mkubwa sana. Aliingia ndani kwenda kumuona huyo wifi yake. Wakati huo mwanaume alikuwa anapandisha chumba cha juu zaidi ili kwenda kumuona babake mzazi ambaye alikuwa na siku kadhaa bila kumuona. Karibu sana kwenye familia yangu Abel. Asante sana mama kwa upendo wako mkubwa. Mara ya kwanza wakati mwanangu ananipa historia yenu namna jinsi mlivyokutana, wakati nahitaji kumjua yeye ni nani hasa, baada ya kusikia anaua watu kikatili sana. Nilijikuta na kuchukia sivyo kwa kawaida, kwani niliona kama vile wewe ndiye ambaye uliharibu maisha ya mwanangu kwa kiasi kikubwa sana, na ukizingatia na mtoto wa kiume mmoja tu, hivyo macho yote yako pale. Ila baadaye baada ya kutuliza kichwa nikaja kutambua kwamba mwanangu kukutana na wewe ni jambo moja kubwa sana ambalo limewahi kutokea kwenye maisha yake na familia yetu kwa ujumla. Mama aliongea akiwa anampa mwanamke huyo maziwa ambayo yaliandaliwa kwa ustadi mkubwa sana, kisha akaendelea. Najua ambayo yanatokea kwenye maisha yetu wewe hauhusiki hata kidogo. Bali kwa sasa wewe ndiye ambaye umekuwa kama msaada kwetu, kwani umemfanya mwanangu amekuwa na uwezo mkubwa kiasi kwamba anaweza kulinda familia, na hata hofu yangu imeanza kupungua zaidi. Lakini ni wewe pia ambaye ulimsaidia mume wangu mpaka akatoka pale hospitali. Nakushukuru sana mwanangu. Haina haja kunishukuru mama yangu kwa sababu kwa sasa hivi na mimi najiona kuwa kama mmoja wa familia hii tayari, hivyo najisikia amani sana kuwa hapa pamoja na nyinyi. Ni jambo gani ambalo ulikuwa unalitamani sana kwa mwanangu kutoka kwenye moyo wako? Natamani unipatie ruhusa yako aweze kunioa. Mama Tommy alitabasamu baada ya kusikia kauli hiyo kutoka kwa huyo mwanamke. Huwaga siruhusu mwanangu yoyote ule kuweza kuondoka kwangu kirahisi. Utaweza masharti yangu? Ndiyo mama. Kuna masharti mawili tu. La kwanza, kama unataka kuoana basi hakikisheni kwamba mnaishi Tanzania. Na sharti la pili, naomba sana uweze kumlinda kwa gharama yote ile. Hili la pili sio lazima, ila na kuomba kama mama, kwa sababu najua sio muda hata wewe utaenda kuwa mama. Baada ya hapo utaelewa vizuri sana namna mtoto anavyouma. Nimekuelewa mama, na nakuahidi kwamba nitatekeleza yote ambayo umeniambia kama ulivyoniambia, na sitaacha jambo hata moja. Basi kuanzia hivi ninavyokuwa naongea, Tommy ni wa kwako kwenye maisha yako yote, na kama akileta habari zake za ajabu ajabu, wewe nipe taarifa. Ni sawa mama. Alifurahi sana kusikia hivyo, aliinuka na kwenda kumkumbatia mama huyo kwa furaha, kwani alikuwa amekubaliwa kuweza kutimiza ndoto yake kubwa ambayo aliishi nayo kwenye moyo wake miaka mingi sana. Ni wakati huo pia ambao hata dada yake na Tommy pia alikuwa anafika na wakaishia kwenye furaha kubwa sana. Ujio wa Abel kwenye familia ni kama ulienda kuziba pengo la Latifa ambaye amekufa. Familia ikajikuta inarudi tena kwenye furaha kubwa sana ambayo haikuwa na mfano kama walivyokuwa naishi hapo mwanzo kabla matatizo hayo hayajaweza kutokea. Huko kwenye nchi yenyewe kampeni zilikuwa zinaendelea kwa kasi kubwa sana, huku Mr. Mafupa akiwa anajinadi kwamba yeye ndiye alikuwa mtu sahihi kuweza kuibadilisha nchi ya Tanzania. Alikuwa anadai kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa chaguo sahihi kwa Tanzania kuweza kubadilisha mwenendo wa nchi kwa ujumla. Alikuwa anajinadi kwamba yeye ndiye mtu sahihi ambaye angehakikisha wale wanaomwaga damu za watu kwa sababu ya pesa ambazo walikuwa nazo, wakizani kwamba kuwa na pesa ndo ungeruhusiwa kufanya kila ambacho ungejisikia. Yeye aliapa kula sahani moja na watu. Alidai kwamba sababu kubwa ya kupigiwa chapuo na aliyekuwa rais wa wakati huo ambaye alikuwa ni Boniface Walawala ni kwa sababu rais huyo alikuwa akiujua uwezo mkubwa sana ambao alikuwa nao yeye. Mwanamume taratibu akawa anazichota imani za watu kama wananchi wanavyopenda kudanganywa, ndivyo alivyokuwa akiitumia nafasi hiyo kuweza kuwadanganya na kuvishika vichwa vyao kadri alivyokuwa anaona. Wakati huo alisikia kwamba kuna tatizo jingine limetokea tena, tatizo ambalo halikumuuma sana bali lilimshtua tu, ni kuhusu kifo cha Sasha au Noelia na mwenzake Nora. Alilazimika kwenda kuiona miili hiyo yeye mwenyewe huko Upanga ambako taarifa hiyo aliletwa na kijana wake Pablo Mkinga. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba huyu mjinga amekushinda kumpata? Akauliza akiwa anamwangalia Pablo kwa hasira sana. Hajanishinda bosi. Sasa muda wote huu unafanya kazi gani kama haujafanikiwa kumpata? Huyu mtu nadhani kuna watu ambao anafanya nao kazi na ndio maana wanamsaidia kwenye kutekeleza mambo mengi sana. Unamaanisha watu gani hao? Haiwezekani mtu awepo na familia yake hapa hapa nchini alafu ashinde kujulikana aliko wakati sehemu nyingi sana za jiji zina kamera. Unahisi kwamba inawezekana hiyo? Unamaanisha kwamba watu wa usalama wanaweza wakawa wanafanya naye kazi kwa ukaribu? Huenda, na kama sio hivyo basi Huko atakuwa na watu wake ambao wanamsaidia na kumpa taarifa nyingi za muhimu, na ndio maana yeye anakuwa anajua kabisa kwamba hatua gani ambayo unakuwa unataka kuipiga. Kwa hiyo wewe akiamua kukufuata leo hii, yani anaweza akakufikia. Hivyo unapaswa kuwa makini sana kiongozi. Alafu muda wa kampeni nahitaji ulinzi mkubwa zaidi, maana kila sehemu ambayo ninayokuwepo na kuwa najulikana kabisa, hivyo anaweza kupenyeza watu wake huko na nikauawa kama utani. Ni kweli mheshimiwa. Hivyo nadhani itakuwa ni vyema kama kwa sasa hivi nikiwa nazunguka na wewe tu kwa ukaribu zaidi. Hilo ni wazo kubwa sana. Unatakiwa uanze kulitekeleza kwa haraka mno kuanzia sasa hivi, maana huyu mjinga nataka niingie Ikulu, alafu baada ya hapo na kwa pia nitaifanyia familia yake jambo ambalo litaishi kwenye historia ya huu ulimwengu na huenda halijawahi kabisa kufanyika popote pale. Kwa sasa zunguka mtaani huko. Kama ikitokea ukakutana na makundi ya watu ambao unahisi kwamba yanaweza kukusaidia kupata taarifa, basi watu hao wabane ipasavyo na uhakikishe kwamba anakupa zile taarifa ambazo zinaweza kutusaidia sisi kuweza kumpata bwana mdogo. Na kama kuna watu utahisi kwamba nao pia wanahusika juu ya hili, hakikisha unawaua, na wale wote ambao wanakuwa wananipinga mimi basi yatoe maisha yao haraka sana. Ikulu lazima niweze kuingia. Sawa bosi. Mwanaume huyo ambaye alikuwa na tamaa kubwa sana madaraka, ili kuweza kutimiza malengo yake, alitoweka hiyo eneo baada tu ya kuikagua miili ya wanawake hao na kugundua kwamba muuaji alikuwa ni yule yule, kwani kwa wale wote ambao walikuwa wamehusika kwenye ule mpango wa kumteka Abson Limo walikuwa na uwao kwa staili moja ya kuweza kukatwa vichwa vyao kama ambavyo wao walikuwa wamefanikiwa kumfanyia Latifa. Keko. Moja kati ya maeneo ambayo huwaga yanasifika sana kuwa na makundi mengi na magenge mengi ya watu ambao huwaga ni wahuni sana na vibaka wa kutisha. Ustaarabu sio sehemu yao sana, kwani wanaamini wanatakiwa kuishi kwa namna yoyote ile, na kila namna ambayo wanakuwa wanaishi basi wanakuwa sahihi kwa asilimia nyingi sana. Mita hiyo ilikuwa imetembelewa na Pablo Mkinga. Mwanaume huyo kuna mtu wake huko ambaye alikuwa anamtafuta kwa nguvu kubwa sana majira hayo, huku akiwa na hasira sana kwenye nafsi yake kwa sababu mwanamke ambaye alimpata ghafla tu kwenye maisha yake na kumpenda sana aliuawa ghafla. Hivyo alikuwa anajikuta anatamani sana kukutana na mtu ambaye alifanya ukatili huo. Bila shaka mtu ambaye alikuwa amefanya hilo tukio alikuwa amemjua, lakini utata ulikuwa umebakia namna ya kuweza kumpata na kumweka kwenye mkono wake ili aweze kumpatia sababu ya msingi ya kuweza kuikatili furaha hiyo. Mwanaume aliamini kwamba huko ndiko ambako safari yake hiyo ingeweza kuanzia. Mvua ilikuwa inashuka kwa nguvu sana, lakini hata hakujali. Alikuwa ndani ya koti kubwa lenye kofia, huku chini akiwa amevaa buti kali mno ambalo lilikuwa limefungwa vizuri kwa kamba ili lisije kutoka kwenye miguu yake. Kwenye moja kati ya jumba ambalo lilikuwa limetelekezwa na mwenyewe ambaye alikuwa ndo anamiliki, kuna wanaume walikuwa wanasikika humo ndani wakiwa wanabishana, huku moshi ukiwa unatoka kwa wingi sana madirishani. Bila shaka walikuwa na wavuta bangi wazuri, na wakati huo mvua ilikuwa inaendelea kunyesha nje, ila wao walikuwa wakijipoza na jani hilo ili kuendelea kujipa steam zaidi. Pablo akaingia ndani ya jumba hilo na kuona wanaume zaidi ya 7 wakiwa wanabishana, eneo ambalo lilionekanika wazi kwamba walikuwa wanacheza ni kamari. Wote wakatulia baada ya kuhisi kwamba kulikuwa kuna ugeni ambao hawakutarajia humo ndani. Kwa wakati huo hivyo wakasimama, huku mmoja akisogea kwa jeuri alipo mwanaume huyo akiwa na bisipisi kwenye mkono wake, na baada ya kufika pale aliposimama Pablo alimpulizia moshi mwingi sana usoni akiwa anamzunguka. Alitaka kumshika mwanaume huyo ili aweze kumpekua kwenye mwili wake. Mkono wake huo ulidakwa na mkono uliokuwa umekomaa haswa ukapindishwa. Alipigwa ngumi ya kichwa na kudakwa wakati anataka kutua chini. Alipokea teke zito ambalo limbeba mpaka ukutani, ambako alijibamiza kwenye nondo ambazo zilikuwa ziko ukutani, lakini kulingana na namna ukuta ulivyokumelika, nondo hizo zilikuwa zimetokezea kwa nje, hivyo zilimtoboa toboa vibaya sana. Mwanaume huyo akawa amepoteza maisha hapo hapo. Hali hiyo ndio ambayo iliwashtua wale wengine wote na kuona hapo palikuwa ni sehemu ya hatari sana. Kuna waoga ambao walikuwa wanatamani kukimbia, lakini kwa bahati mbaya sana sehemu ambayo ilikuwa na mlango ilikuwa ni moja tu, na ndiko huko ambako mwanaume huyo alikuwa amesimama, hivyo hakukuwa na nafasi ya mtu hata mmoja kuweza kutoka nje. Hiyo ngoma walitakiwa kuicheza humo humo ndani mpaka wahakikishe kwamba anaimaliza. Ule udogo wa madirisha haukuwafaa kutoroka. Walichomoa Mapanga yao wanaume watano ambapo mmoja alikuwa amekaa tu pale chini akiendelea kuangalia kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Isaac ndio yupi hapa? Mwanaume aliuliza kwa sauti yake nzito, lakini hakuna ambaye alimsikiliza hata mmoja. Kwani kama kuuliza alikuwa anapaswa kuuliza kabla hajaleta madhara kwa mwenzao hata mmoja. Walikuwa wanamshambulia na mapanga wanaume wao, lakini Pablo alikuwa ni mtu mwingine kabisa. Alikuwa ni mtu mkatili sana isivyo kawaida. Aliwaua wale wanaume watano kwa muda mfupi sana, tena kikatili mno, akiwa anasogea kwa yule mwanaume ambaye alikuwa amebakia amekaa chini akiendelea tu kuvuta bangi ambayo ilikuwa ipo kwenye mkono wake. Unataka nini mpaka unaingia kwa fujo sana namna hiyo? Inashangaza sana mwanaume ambaye nilikuwa nimepata sifa zako kwamba ulikuwa mwanajeshi imara sana na ukafanya mambo makubwa sana, umekuja kuishia kuwa mvuta bangi huko mtaani. Haya kuhusu na mimi umekuja kufuata nini hapa kabla sijaondoka hapa? Yaani unanitishia kuondoka? Unahisi unaweza ukapewa hiyo nafasi ya kuweza kunikimbia? Nimekuuliza unataka nini kwangu? Nataka kujua kwamba ni kwa namna gani naweza kumpata Tommy. Ndio nani huyo? Usifanye wewe ninachokiongea hapa. Umekuja kuniuliza ninachokijua au umekuja kunitishia? Usihisi kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kukubembeleza bwana mdogo. Nimekuja hapa unijibu ambacho nataka kujua. Sasa majibu yako ndio ambayo yataamua kama nikuache hai au uende ulikowapeleka wenzako hao sasa hivi. Wanaume tuongee sana namna hiyo. Kama nahisi unaweza kuzichukua taarifa zozote zile kwangu kwa lazima, basi na ukaribisha, jaribu bahati yako, huenda ukaweza kulifanya hilo. Sawa. Mwanaume ambaye anajulikana kama Isaac naye alionekanika jeuri na mtu ambaye alikuwa anajiamini sana, ndio maana alimjibu Pablo kwa jeuri kwamba kama anaweza kuzichukua taarifa hizo kwa nguvu basi ajaribu bahati yake, huku naye akitoa kisu chake ambacho kilikuwa kipo kiunoni. Isaac alinyoka pale chini kwa nguvu akiwa anarusha vumbi kuelekea sehemu ambayo alikuwepo Pablo, wakati Pablo akiwa anauficha uso wake kukwepa vumbi hilo, alichotwa mtama mkali na kupigwa buti kali la tumbo, kisha mwanaume huyo akawa anakimbia kwa kasi sana kutoka eneo hilo ambapo alifanikiwa kufanya hivyo mpaka nje. Akiwa anaangalia chocho la kuingia hapo nje kwenye mvua, alihisi kama kitu kinakuja kwa kasi sana upande wake, ikamlazimu kuweza kuinama. Kuinama kwake kulimsaidia kuweza kupishana na kisu kikali sana ambacho kama angelikaa vibaya basi kingeweza kuondoka na maisha yake moja kwa moja. Aligeuka kwa kasi ili kurusha kisu chake ambacho alikirusha bila kuangalia, lakini kisu hicho kiliishia kugonga kwenye ukuta kwa sababu Pablo baada ya kuona mwanaume yule anageuka alijua angefanya tukio hilo, hivyo akawa amepiga magoti na kuteleza kwenye maji ambayo yalikuwa yametuama kwa wingi sana chini hapo. Wakati Pablo ananyuka hapo, alikuwa anajiviringisha kwa nguvu mno kiasi kwamba alinyanyuka na mateke mawili, ambapo moja likatua kidevuni kwa Isaac na jingine likatua kwenye kifua, akaisha kukohoa damu ambayo ilitoka kwenye mdomo wake. Hakuwa na uwezo hata kidogo wa kuweza kushindana na mtu huyo, hivyo alikuwa anatafuta upenyo wake ili aweze kukimbia ndani ya hilo eneo, lakini mwenzake ni kama alikuwa anajua ambacho alikuwa anataka kukifanya. Aliyapiga maji kwa mguu wake ambayo yalikuwa machafu sana, huku mvua ikiendelea, na wakati huo Pablo anaangalia pembeni ili asimfikie usoni. Isaac alianza kukimbia kwa kasi sana, ila kwa bahati mbaya sana hakuweza kufika mbali, kwani alipigwa risasi ya mguu ambapo aliishia kugumia tu kwa sauti ya maumivu, ila hakuna hata mmoja ambaye angeweza kumsikia kwa namna mvua ilivyokuwa ni nyingi sana pale nje. Pablo alisogea mpaka pale Isaac alipokuwa ameangukia, huku akiwa anajivuta mithili ya mtu ambaye alikuwa anahitaji kukimbia, lakini hakuwa namna ya kufanya hivyo kwani alikuwa amezidiwa ujanja. Kitu ambacho naenda kukufanyia utatamani ni bora tu kama ungeniambia tu mapema kila kitu, Pablo alitamka akiwa amechuchumana kumgonga Isaac na bastola kisogoni, akiwa anatambaa na mwanaume huyo akawa amepoteza fahamu muda huo. Isaac alikurupuka akiwa yupo kwenye maumivu makali sana ya kichwa. Kichwa kilikuwa kinamuuma mithili ya mtu aliyebeba tani nzima ya kichwani. Alijitikisa vizuri na ndipo alipogundua kwamba alikuwa amefungwa vizuri sana kwenye kiti cha chuma, na ndani ya jengo lilokuwepo kulikuwa kuna mashine nyingi na mavyuma mengi sana, ishara ya kuonesha kabisa kwamba kiliwahi kuwa kiwanda cha kutengenezea vyuma. Hakujua alikuwa amefikaje hapo, lakini aligundua kwamba hata mguu wake mmoja ulikuwa upo kwenye maumivu makali sana, na hapo sasa akaweza kurudisha kumbukumbu zake vyema namna alivyoweza kuingia kwenye mkono wa mwanamume huyo. Oh no, alijitamkia mwenyewe kama mtu ambaye alikuwa amepoteza tumaini la maisha baada ya kukumbuka kila kitu, kwani alijiona kabisa kuingia kwa mtu ambaye bila shaka alikuwa ni katili sana na hakuelewa mwisho wake ungeenda kuwaje, japo alijua kabisa kwamba angelikuwa na mwisho mbaya sana isivyo kawaida. Alijaribu sana kufurukuta hapo alipokuwa amefungwa, ila aligundua kwamba hakuna kitu ambacho anaweza kukifanya ili kuweza kujinasua zaidi. Alikuwa anajiumiza tu, hivyo akawa anamsubiria mwanaume huyo aweze kufika hapo na kuamua hatima ya maisha yake. Mwanaume huyo wa kazi alionekanika kwa mbali sana karibu na lango kubwa la kuingilia hapo nje kukiwa kuna mvua kali bado. Alikuwa ametulia hapo Pablo akiwa anapata sigara yake na mawazo yakionyesha wazi kwamba alikuwa yuko mbali sana. Kwenye nafsi yake bado hakuwa akiamini kwamba alikuwa amempoteza mrembo Sasha tena kirahisi sana namna hiyo. Mwanaume kila akikumbuka hilo jambo nafsi yake ilikuwa inachoma sana, akawa anajikuta na kula kiapo kwamba kila ambaye alihusika na jambo hilo basi angemfanyia kitu kibaya sana. Alizima hiyo sigara yake kwa buti lake kisha akawa ametoa kisu kwenye kiuno chake na kuanza kuelekea upande ambao alikuwa amemfunga yule kijana Isaac, ambaye baada ya kumuona mtu huyo alianza kusali haraka haraka. Alijiona mkosaji mkubwa sana kushindwa kumkumbuka Mungu wake enzi za uhai wake, na wakati huo ndipo alipokuwa anakumbuka kwamba Mungu yupo. Utaniambia ukweli au bado una jeuri ya kuhitaji tulazimishane kama ulivyokuwa unajinadi mwanzo eh? Aliongea kwa sauti nzito huku akimalizia kutoa ule moshi ambao ulikuwa umebakia puani. Wewe unataka nini? Unauliza mimi nataka nini mshenzi wewe? Alicheka na kutamka kwa sauti akiwa anakizamisha kisu chake kwa nguvu kwenye paja la kijana huyo. Isaac ambaye alipiga kelele kwa maumivu, lakini mwanaume huyo alichomoa kisu hicho na kumpiga nacho kwenye kifundo cha mdomoni, ambapo mdomo wa Isaac ulianza kutoa damu kwa wingi na kumuongezea kilio kingine tena. Shh, kelele. Unapochagua kuwa jeuri hakikisha kwamba una uwezo wa kuweza kuyavumilia matokeo ya kuwa jeuri vile vile, na sio unaanza kutia huruma tena hapa. Unakuwa unanichanganya sasa. Mwanaume gani unakuwa unakosa msimamo kiasi hicho ndugu yangu? Wewe ni nani kwani? Mimi uwezo kanijua mtu wa kawaida kama hapo na mdogo. Una uwezo mdogo sana, hivyo sio muhimu sana kukupa kila taarifa zangu, lakini nataka nikuhakikishie jambo moja, huenda utakuwa tayari kuweza kunipa taarifa ambazo mimi nazihitaji. Mwanaume huyo akaongea kwa nguvu huku akiwa anaweka koo lake sawa kwa ajili ya kumpa taarifa mtu wake huyo ambayo alikuwa anatakiwa kuipata wakati huo. Akaendelea. Miaka za hapo nyuma, wakati ule Abson Limo akiwa waziri, wewe hapo ulikuwa ni miongoni mwa walinzi wa kuaminika sana wa ile familia. Unakumbuka? Umejuaje yote? Jibu swali, unakumbuka? Ndio nakumbuka. Safi sana. Wewe ulikuwa ni miongoni mwa walinzi wachache sana ambao walikuwa wameaminiwa mno na ile familia, na ukawa na nafasi kubwa sana pale mpaka ulipokuwa umekuja kuzingua wewe mwenyewe kwa tamaa zako tu za kimwili. Unakumbuka? Ndio nakumbuka. Ukiwa unaaminiwa ulienda kumbaka mtoto wa mkuu wa mkoa ambapo ulikuwa unatakiwa kuuawa, lakini Abson Limo aliamua kukulinda kama kijana wake na ukakubali kila kitu mpaka akakuombea kwamba umuoe yule binti wa mkuu wa mkoa ili aishi, kwa sababu baada ya kumbaka pia aligundulika kwamba alikuwa amepata mimba. Si unakumbuka? Ndio nakumbuka. Baada ya pale alikufuta kazi kwake kwa sababu licha ya kukuamini sana, ila lile tukio lilimvunja sana moyo na kutegemea kama wewe ndiye unaweza kufanya jambo kama hilo. Lakini hakukuacha hivi hivi, bali alikusaidia na kukupatia pesa nyingi sana ili ukaanze maisha na yule binti ambaye hakukupenda, lakini aliamua tu kukubali kuolewa na wewe kwa sababu tu alikuwa ni mjamzito kwa tamaa zako. Si unakumbuka? Ndio nakumbuka. Kwa bahati mbaya sana yule binti wakati wa kujifungua alikufa akiwa hajafanikiwa kumtoa mtoto nje, hali ambayo ilipelekea maana mtoto wote akapoteza maisha. Baada ya ile tukio, baba wa binti hakuwa tena kuvumilia na ndipo alipokuwa ameifikisha ile kesi mahakamani. Na wewe kwa sababu ulikuwa umekiri kosa lako na haukuleta usumbufu, ukahukumiwa kwenda jela miaka 15, ambapo baadaye ulikuja kupata msamaha wa Mheshimiwa Rais kwa utiifu ambao ulikuwa nao huko ndani, ambako ulikuwa umepokonywa hadi cheo kikubwa ambacho ulikuwa nacho jeshini. Baada ya kutoka jela ukawa ni mtu ambaye haukuwa na mbele wala nyuma, kwa sababu hata akaunti zako za benki ambazo ulikuwa umehifadhi pesa zako zilikuwa zimeshazuiliwa na serikali, na inasemekana pesa hizo kuna vigogo ambao walizibeba huku wakitishia kuirudishia kesi mahakamani au kukuua kabisa kama ukihitaji kuzifuatilia zile pesa. Unakumbuka? Ndio, ndio. Kwa hiyo maelezo nadhani umeelewa kwamba ni kwa namna gani mimi nimekufuatilia wewe na nakujua kwa ndani sana, tofauti na vile mawazo yako yalikuwa na kudanganya kwamba labda nimekudanganya kwa kuhisi nimebahatika tu kuja hapa. Najua kwamba wewe unaijua sana familia na ndiye miongoni mwa walinzi wa kwanza kwanza kuwahi kuaminiwa sana na yule mzee. Hivyo nahitaji nipe taarifa kwamba ni wapi ambako naweza kuipata ile familia au yule mtoto wa kiume. Tommy waga anaishi nje ya nchi kwa muda mrefu sana. Sasa unaniulizaje kwamba nikuelekeze alipo? Nahitaji kujua maeneo ambayo wanaweza kuwepo. Sasa si uende kwake?
Bwana mdogo, licha ya maelezo marefu ambayo yamenipotezea muda kuweza kukukumbushia hapa, lakini bado unaonekana kwamba ni jeuri, sio? Hausihizi kwamba kuniweka hapa ndio unaweza kuniendesha unavyokuwa unahitaji wewe. Mimi sijui ile familia iko wapi zaidi ya kujua kwamba ipo kwao ambako huaga wanaishi siku zote. Alijibu kwa jeuri na kwa sauti kali pia, maana aliona mtu huyo kama vile anataka kumpanda kichwani. Na imani bado haujanitambua vizuri kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Sasa ngoja kwanza nikupe somo kidogo. Pablo alisimama na kuiwasha sigara yake ambayo alivuta kwa pupa na kuihifadhi kwenye chupa. Kichupa kimoja hivi, kisha kaokota nondo moja hivi ambayo ilikuwa na ujazo wa kutosha. Aliishusha nondo hiyo kwenye goti la Isaac kwa nguvu sana kiasi kwamba ilimletea maumivu makali sana mwanaume, lakini hakuachwa. Alikuwa anatakiwa kulipia jeuri yake ambayo alikuwa anamuonyesha malapo. Pablo akachomeka nondo hiyo kwenye goti na kuanza kuivuta kwa nguvu akiwa anaishushia chini ya mguu, kitu ambacho kilifanya mguu huo uchanike vibaya sana na kumfanya Isaac apige kelele ambazo zilimpelekea akajikojolea akiwa na hema kwa kasi ya ajabu mithili ya mtu mwenye pumu ambaye alikuwa amekosa dawa kwa muda huo. Pablo alisimama na kuchukua sigara yake akaigusisha kwenye kidonda hicho ambacho bado kilikuwa ni kibichi kabisa. Isaac alitoa macho akawa anatia sana huruma. Moja kati ya vitu vikubwa ambavyo watu tunafundishwa jinsi, najua hata wewe mwenyewe ulijifunza namna ya kuwa wavumilivu, hususan pale ambapo unakuwa unapitia wakati mgumu ili kuitoa siri fulani, lakini unatakiwa kukumbuka kwamba wakati wewe ukiwa unafundishwa kuwa mvumilivu, kuna watu pia wanapata mafunzo ya kuweza kuwatesa watu wavumilivu mpaka waweze kutoa taarifa ambazo zinakuwa zinahitajika kwa namna yote ile. Hiyo ndo sababu ambayo itafanya ni lazima tuwe useme ukweli ambao nautaka mimi hapa. Nasema. Lakini vizuri zaidi kama ungeweza kumtafuta Lucky, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa mkubwa zaidi kwangu na huenda kuna taarifa alikuwa nazo ambazo hata mimi sina. Lucky amekufa na sikuwa na muda wa kumuuliza yeye kwa sababu haikuwa biashara yangu. Mpenzi wangu ameuliwa na Tommy, hivyo nahitaji kumpata kwa namna yote ile. Tommy hawezi kuwa mtu kamwe. Bwana mdogo, najua sasa hivi uko nje ya mfumo, hivyo kuna mambo ambayo wewe huwezi kabisa kuyaelewa. Na ndio maana hata hapa utaona kama vile nakuchekesha tu, ila anadaiwa kuwa mwanadamu ambaye anaishi gizani. Nipo nje ya muda na kusikiliza. Niliwahi kusikia akidai kwamba wana nyumba maeneo mengi kama Kigamboni, Kimara, Oysterbay, Masaki pamoja na Chanika. Kwa hiyo unahisi kwamba kwa sasa hivi watakuwa wako wapi na unajua hizo nyumba zilipo? Hapana, siwezi kujua wako wapi kwa sababu hata hizo nyumba zenyewe niliwahi kusikia tu akiwa anataja tu, ila sikuwahi kujua kwamba zinapatikana maeneo yapi halisi. Kuna jambo gani jingine ambalo unalijua? Hakuna zaidi hapo, maana ni miaka mingi sana imepita. Hizi taarifa ungefanikiwa kunipatia mapema, huenda tusingeweza kabisa kufikia hapa tulipofikia. Jifunze kuwa msikivu na kwenye maisha mengine. Aliongea Pablo akiwa anatoa bastola ambayo aliishia kumtandika Isaac risasi nyingi sana kichwani mpaka kifuani, kisha akaichukua sigara yake na kutoweka hilo eneo bila kujali hata uwepo wa mvua ndani ya hilo eneo, kwani taarifa za msingi zaidi alikuwa amezikosa na maelezo ambayo alikuwa amepewa bado yasingemwezesha kumpata Tommy. Tukitoka huko twende upande wa Boniface Walawala. Akiwa ndani ya ikulu alikuwa anaangalia saa yake ukutani, jinsi muda ulivyokuwa unazidi kukimbia kwa kasi bila kupumzika. Muda haukuwa unasimama bali ulikuwa unaendelea kuhesabu kila wakati. Hapo aligundua kwamba kuna siri kubwa sana ambayo huwaga imewekwa katikati ya huo muda na mtu ambaye aliweza kugundua hicho kitu. Wanadamu wengi hawakuwa wakijua siri hiyo kwamba muda ambao ulikuwa unapita usingeweza kuja kujirudia tena hata siku moja. Yaani aliamini kwamba kama mwezi wa mwaka fulani ulipita basi hautaweza kujirudia tena kamwe, na kama ungejirudia basi ingelikuwa ni mwaka mwingine tayari. Na jambo hilo wanadamu wachache sana ambao walikuwa wanaweza kulitambua ili kuweza kuutumia muda wao vizuri. Aliangalia saa yake ya mkononi, pia ilikuwa inaenda sawa na ile ya ukutani, lakini mishale yake ilikuwa inapiga ilikuwa tofauti na ilikuwa inapiga kwa nyakati tofauti. Akatabasamu baada ya kugundua kwamba hata vitu vitengenezwe na mtu mmoja au kwa vifaa sawa, ila kuna mahali vitapishana tu, na ndio sababu hata mapacha ambao wanazaliwa kwa wakati mmoja bado wanapishana tu kwa namna yote ile. Mwanamume huyo aliangalia kila sehemu ya jumba lake hilo, hakuona kama kulikuwa kuna mtu karibu na hilo eneo. Alinyosha kwenye korido moja ambayo ilikuwa ni ndefu sana na ilikuwa imezimwa taa, palikuwa na kiza totoro. Baada ya kufika mwisho kabisa korido hiyo, alikunja kushoto kwake, ambapo mbele yake kulikuwa kuna chumba kidogo ambacho kilikuwa kimefungwa na lango kubwa.
Aliweka mkono wake kwenye lango hilo pakafunguka, akapanda kama lifti akashuka chini ya ardhi, ambapo baada ya kushuka alikuwa anakutana na walinzi wakiwa na silaha zao mikononi wakimpa heshima kiongozi wao. Alinyosha moja kwa moja kwenye chumba kimoja ambacho kilikuwa na kila kitu ndani, na huko kuna mtu ambaye alikuwa amehifadhiwa. Mtu huyo alionekana kuchoka sana na kufubaa isivyo kawaida, kama ishara ya mtu ambaye hakuwa na tumaini kabisa la maisha mapya ukiacha wakati huo. Ni mbaya sana wewe kuishia hapa ulipo leo, huku kila mtu akiwa anatamani kuyaishi maisha yako maskini, wasijue kwamba wewe ni miongoni mwa wanadamu wanaoishi kwa shida zaidi hapa duniani. Warawara aliongea kwa sauti kubwa ambayo alikuwa na imani kwamba mwanaume ambaye alikuwa amefungiwa kwenye chumba ambacho kilikuwa kimejengwa mfumo wa chupa na kuachwa sehemu ndogo sana ya kupitisha hewa, alikuwa anamsikia vyema, huku akiwa anachukua matunda na kuanza kuyamenya akiwa anakula taratibu. Mwanaume ambaye alikuwa kwenye hiko chumba akiwa na manywele mengi sana usoni kwake, anainua macho yake na ndipo uso ulipoonekanika kwa usahihi. Alikuwa anafanana sana na Mheshimiwa Rais Boniface Warawala, japo yeye sura yake ilikuwa imechoka sana na kufubaa. Ni heri kama ungeamua tu kuniua ndugu yangu, lakini sio kwa huu unyama ambao umeamua kunifanyia. Ya, najua kabisa kwamba huu sio binadamu kabisa ndugu yangu. Na ndio maana nahitaji uweze kuupitia. Unajua mlifanya jambo la kijinga sana kuweza kutusaliti sana namna ile watu ambao tulitoa maisha yetu kwa ajili ya kuweza kupambania taifa letu. Na msivyo naibu mkaona kama sisi ni jamvi tu la kufanyia uchafu wenu, lakini mlifanya kosa kubwa sana kuweza kuniacha mimi hai. Mwanaume ambaye Grant alikuwa anaongea naye ndani ya chumba hicho, huyo ndiye alikuwa ni Boniface Warawala mwenyewe. Huyo ndiye alikuwa yeye halisi na ndiye ambaye alistahili kuwepo kwenye hiyo nafasi ambayo Grant alikuwa anajinasibu nayo akiwa kama rais wa nchi ya Tanzania. Watu wote walikuwa wanajua kwamba mtu huyo ndiye ambaye alikuwa anaongoza madaraka, na kina Tommy walikuwa wakijua kwamba alishamuua mwanaume huyo, lakini Grant alivyo mshenzi hakuweza kumuua binadamu huyo, bali alimwacha hai kwa miaka yote 10 ambayo alikuwa ameishi ndani ya ikulu, na kuhakikisha kwamba mwanaume huyo anaitumia miaka yote hiyo akiwa anateseka na kujutia kuweza kuzaliwa duniani. Hata kama nilifanya makosa makubwa kiasi gani, hukupaswa kabisa kufanya mambo ambayo umenifanyia. Ni bora ningekuwa nimekufa, huenda hata nafsi yangu pia ingepumzika kuliko haya maisha ya kila siku mimi kugeuzwa geuzwa tu kama mdudu wa majaribio kwenye maabara. Watu wengi waga wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mwanadamu kama unataka ateseke sana, kumuua sio adhabu nzuri hata kidogo yani. Labda kama unamuua halafu kuna mtu ambaye anabaki hai, unataka ateseke kwa kifo cha mtu huyo, hapo ndo inakuwa sawa. Ila kama dhumuni lako ni kutaka mtu ateseke, basi hautakiwi kabisa kumuua. Ila jambo ambalo unapaswa kulifanya ni kuhakikisha kwamba unachukua kila alichonacho kwenye maisha yake. Yaani uhakikishe kwamba anakosa kila ambacho alikuwa anakipenda sana, alafu umwache hai aweze kushuhudia maumivu yake kama wewe ambacho umepitia. Sasa unafaidika nini zaidi ya wewe mwenyewe kuja kuishia tu kama mimi hapa nilipo, kwa sababu hauna hata sifa ya uongozi, na najua kwamba kuna siku utakuja kutambulika tu kwamba wewe sio mimi. Hilo nalitambua sana, na ndio maana nilijipanga mapema na kuaminisha watu kwamba rais wao sasa anaanza kufanya mazoezi makali ili sije nikaumwa tena kama kipindi kile ambacho nilidanganya na wananchi wakakubaliana na mimi kabisa. Sasa kama wameshindwa kushtuka miaka hiyo 10, wataweza kwa sasa? Kuhusu kutokuwa na uwezo, hilo ni jambo kweli kabisa, na mimi nilikuwa nalijua hilo mapema sana. Kwa hiyo waga natumia kauli ya wataalamu wa zamani sana kwamba kama huna uwezo wa kulitimiza jambo fulani ambalo una uhitaji nalo sana, wewe tumia akili ndogo tu. Watafute watu ambao wana huo uwezo wa kuweza kuifanya hiyo kazi, kisha watumie, ukiwapa ahadi nzuri sana, hakika utafaidi sana dunia. Wewe ni mshenzi sana Grant. Hilo ulipaswa kuliwaza kabla haujafanya yale maamuzi ya kijinga. Huenda leo wewe ndio ungelikuwa kwenye hii nafasi yangu, unakula mema ya nchi Mr. Boniface. Kwa sasa hivi naweza kumpata mwanamke yote duniani kwa sababu nina kila kitu. Naweza kuwa na mtu yoyote ule upande wangu, lakini naweza kwenda sehemu yote duniani. Lakini jambo kubwa zaidi kwa sasa hivi, naenda kuweka ulimwengu kwenye mkono wangu muda mfupi ujao, kwa sababu nina kirusi ambacho ni hatari sana ulimwenguni. Na siku za karibuni naenda kukiuza kwa pesa nyingi sana. Ila kuna jambo ambalo nitalifanya. Siwezi kukiuza, bali nitauzia sampo yake ambayo kuna madaktari wangu wataweza kuimalizia, kisha mimi bado nitaendelea kubaki na kile kirusi chenyewe. Hivyo bado nitakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya ninalokuwa najisikia.
na ulimwengu mzima ukanisikiliza tena. Nashukuru sana kwa kunifanya nitumie sura yako kuweza kukamilisha na kuyapata mambo ambayo kwenye maisha yangu sikuwahi kabisa kufikiria kama nitayapata. Hivi umefikiria madhara hicho ambacho unakifanya na kinachokuja kutokea? Usiniambie kwamba kwa sasa hivi wewe unajifanya kwamba unajali hiki ambacho kinatokea Bwana Boniface. Awaza kuhusu maisha ya Tanzania. Waza kuhusu maisha ya watoto wadogo. Waza kuhusu maisha ya mama wajawazito. Vipi unahisi hicho kirusi kikiachiwa kitasababisha hali gani? Mimi sijali na sio biashara yangu kuweza kuwaza hayo mambo, kwani kwa maisha ambayo nilishaishi nikiwa nipo ukimbizini baada ya kusalitiwa, yalinifanya nitambue kwamba duniani hakuna mtu anayejali kabisa kuhusu wewe zaidi ya wewe mwenyewe ndiye ambaye unatakiwa kuweza kukomana maisha yako na kutafuta namna ya kujijali. Grant, ni maisha ambayo nimeishi kwa hii miaka 10 ukiwa umeniweka kama mfungwa humu ndani, yamenifanya nitambue nini maana ya thamani ya maisha. Yamenifanya nigundue kwamba wanadamu tunakuwa na majivuno sana pale ambapo tunakuwa tupo kwenye nafasi ya kuweza kupata kila kitu, lakini uhalisia ni kwamba si wanadamu ni dhaifu sana. Si wanadamu tuna mioyo dhaifu sana pale linapokuja swala la kifo mbele yako. Kwamba leo unaogopa kufa wakati unatamani kuwa ukapumzike. Ameni kiongozi wa kuzaliwa. Mimi nilizaliwa ili niweze kuwaongoza watu tofauti na wewe ambaye umevamia uongozi. Licha ya mimi kuwa mtu ambaye nilikuwa nimebahatika kuwa na akili nyingi sana, ila sikuwahi hata siku moja kufikiria kwamba ningeishia sehemu kama hii. Sikuwahi kabisa kufikiria kwamba naweza siku moja nikaja kuishi maisha ya hovyo sana namna hii. Lakini unajua ni kipi ambacho kilinikuta Grant? Tamaa ndo jambo hatari zaidi ambalo mimi niliruhusu liweze kunitawala kichwa changu. Nilifanikiwa kupata madaraka nikiwa bado nina umri mdogo sana. Hivyo nikaona duniani naweza kupata kila kitu ninachokuwa nakitaka mimi. Nilianza kuwachukia sana watu ambao walikuwa na mafanikio kwa kiasi kwamba lile eneo mimi ndiye ambaye nilikuwa natakiwa kuwepo. Nijikuta na kuwa na tamaa ambayo kumevuka mipaka. Wakati ule ambao nilikuwa waziri wa ulinzi, nilikuwa natamani sana nafasi ya urais ambayo nilijua itanipa kila kitu kwenye maisha yangu, lakini nilijua mpaka kufika kwenye ile nafasi napaswa kuwa na nguvu kwanza, ili hata ninavyokuwa naingia pale niwe naogopeka. Na ndipo nilipokuwa nimetengeneza ule mchezo ambao uliwalazimu nyie kama makomando mfike kule. Baada ya ule mpango kukamilika, tulipata mali nyingi sana, tena zaidi ya sana. Ila kwa bahati mbaya, licha ya tamaa zangu zote, mali zile nilizitumia kwa miaka 2 tu pekee. Na wewe hapo ndio kwa umekuja kuzitumia kwa miaka yote 10. Huku na ndoto zangu za kuingia Ikulu zikizima, maana uliingia wewe. Ukiachana hilo jambo, nimesha kupoteza kitu cha thamani zaidi kwenye maisha yangu, familia yangu. Ile ndio ilinifanya nizidi kuwa na tamaa ya kupambana, maana wakati tupo mtaani nikiwa mdogo tulikuwa tunasikia tu habari za viongozi walivyokuwa wanafuja mali na kuwafanya watoto wao waishi maisha ya kifahari sana. Na nilipanga kulikomesha hilo nikipata nafasi ya kuwa rais, lakini baada ya kuanza kushika pesa nyingi nikajikuta mimi ndiye nakuwa na tamaa kubwa zaidi ya kuhakikisha kwamba wanangu wanafuja na kutumia mali kadri watakavyo, kwa sababu baba yao ndiye ambaye alikuwa mtu mkubwa zaidi ndani ya nchi. Matokeo yake nimeishia wapi? Nimekosa kila kitu. Kama nilivyosema hapo mwanzo, na kweli nimejiutia haswa miaka yangu hii ambayo nimeishi ufungwani huko. Hii ndio miaka ambayo nimejua kwamba hatutakiwi kabisa kumsahau Mungu pale ambapo tunakuwa bado tuna nguvu za kutosha. Tunapaswa kufanya yaliyo mema siku zote na hatutakiwi kabisa kutumia mabavu wala pesa tulizonazo kwa ajili ya kuwatesea watu wengine. Nimekuja kugundua kwamba Mungu alinifanya nizaliwe ili nikawe mkombozi wa wengine, lakini nikaishia kumdhalilisha. Hivyo hata wewe najua kabisa kwamba utafikia wakati ambao utakuja kujutia kama mimi, kwa sababu ubaya haujawahi kuwa na mwisho mwema kwa namna yote ile. Matokeo yake ni lazima yawe mabaya na yalete machozi ambayo huenda yatakuwa ni vigumu sana kuweza kuyafuta. Grant, usahau kabisa hilo jambo. Boniface Walawala halisi kabisa alitoa somo kubwa sana la maisha kwa Komando Grant, kwa sababu mambo ambayo aliyapitia yalimpa somo kubwa sana la maisha. Nakumbuka niliwahi kuambiwa na kiongozi mmoja hivi nikiwa napata mafunzo ya komando kwamba siku zote makosa na muda kwenye maisha ni daktari mzuri sana kwenye kila jambo. Wakati unafanya mambo uliona kwamba yanakufana, ndio ulikuwa muda mwafaka kuweza kuyatambua haya, ila huenda umekuja kuyatambua kwa kuchelewa sana.
Maana kwa sasa kama ungeelezea huku ukiwa unamwaga machozi hakuna ambacho kitabadilika. Leo hii nimekuja kukuaga kwa sababu natoka rasmi kwenye hii sura yako na nafasi ya urais kuna kijana mwingine ambaye nampatia. What? Boniface akauliza kwa mshangao sana, akiwa kama mtu ambaye hakuwa akiamini kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa. Yeah, kwa sababu sura yako haina kazi tena, hivyo itabidi nikuue. Unaingia kwenye sura nani kwa sasa? Mr. Oscar. Oh shit. Huyo mjinga bado yuko hai? Yeah, kwenye ile listi ambayo ulinitajia sikujua kama huyu alikuwa amesahaulika, nimekuja kugundua baadaye sana. Hivyo naye pia anaenda kupitia yale ambayo umeyapitia kwa miaka yote hii. Urahisi hili ndilo litakuletea furaha kwenye maisha yako. Mimi sitaki furaha, ila nataka walioichukua hiyo furaha wamteseke na kuishi kwa majuto sana. Grant, stop this. Too late. Leo ndio siku ambayo naenda kuwa Mr. Oscar rasmi. Na hakuna mtu atajua nilivyokuwa nimefanya kwako. Na kuhusu wewe na kuua hapa kisha naenda kutengeneza ajali na kila mtu atajua kwamba Boniface Walawala amekufa, ambapo watu watazika mwili wa mtu mwingine kabisa wakiupa heshima ya rais mstaafu, huku wewe ukiwa unazikwa kama mbwa na watu wangu. Grant, why? Alipiga makelele akiwa anagonga chumba ambacho alichokuwemo. Kwa sababu akili ndio inayoendesha dunia, mimi nataka kuitumia kuiendesha Tanzania kwa namna ambavyo nataka mimi iwe. Umenifanya niwe mwanadamu mwenye nguvu zaidi kwenye historia ya taifa hili, Boniface Walawala. Sasa naenda kuwa Mr. Oscar na historia yako inafutwa rasmi leo. Asante sana kwa kunifanya niitumie sura yako kutimiza kila ambacho ndiko nakihitaji kwenye maisha yangu. No. No, shetani mkubwa wewe. Alikuwa anapiga makelele ambayo hayakuwa na msaada wote ule kwake. Kill him, akimaanisha muweni, ndio kauli ambayo aliwapa vijana wake huku akiwa anatoka ndani ya chumba hicho. Bana, sawa. Kuna haja ya kuuliza kitakachomkuta bwana Boniface Walala halisi? Sawa, sio lazima sana kuuliza, lakini natumai unajua kilichomkuta hapa ndani. Lakini ukweli wa mambo jinsi ulivyokuwa umeendelea, ajali ilivyotengenezwa na jinsi huyu bwana Grant alivyobadilika na kuwa Mr. Oscar, tutayapata kwa uzuri sana ndani ya sehemu inayofuata. Itakuwa ni sehemu ya 4 ya msimu wa pili, simulizi Election Saga, Money in Blood. Fabian Mabuya, Director Owen kwenye maiki, Simulizi Mix kwenye mitambo, kuhakikisha kwamba wewe unaipata simulizi kwa njia ya sauti. Tukutane katika sehemu ya 4 kujua nini kilijiri zaidi ndani ya Election Saga, pesa kwenye damu. Bye bye.